Yes, na karibu kwenye Sport Box. Mimi ni Voice of Siraji kutokea hapa Bongo Digital TV. Na katika michezo kuna taarifa ambayo si nzuri sana lakini sio mbaya sana. Na hii ni kutokana na taarifa ambayo tumepita katika ukurasa wa Instagram wa Shaffih Dauda, ameweza kurepost kutoka kwa Abubakar Kisando kutokea Zanzibar, na ilikuwa ikisema kwamba mchezaji wa Yanga na timu ya taifa ya Tanzania Feisal Salum Abdallah ama Fei Toto amepata ajali mchana wa leo Fuoni, mkoa wa Mjini Magharibi, Zanzibari. Ajali hiyo imehusisha gari yake aina ya Harrier nyeupe yenye namba za usajili Z160 MW, huku dereva akiwa ni mwenyewe Fei Toto akitokea Fuoni kituo cha zamani akielekea mjini, ndipo alipogongana na bodaboda yenye namba za usajili Z423 KL. Katika ajali hiyo hakuna aliyepoteza maisha wala kuumia, sio Feisal Salum ama bodaboda huyo. Zaidi ni gari ya Feisal Salum ambayo ni Harrier kuharibika, lakini pia bodaboda imeharibika, ambapo mpaka sasa vyombo hivyo vipo kituo cha polisi Fuoni. Mkuu wa kituo cha polisi Fuoni ameweza kunukuliwa akisema kwamba ni kweli imetokea ajali hapa Fuoni, gari aina ya Harrier imegongana na bodaboda. Gari ni ya yule bwana mdogo mchezaji wa Yanga Fei, lakini ni ajali ndogo tu, hakuna aliyeumia. Hiyo ni moja ya kauli ambayo mkuu huyo wa kituo cha polisi Fuoni ameweza kuitoa baada ya kutokea kwa ajali hiyo kwa waandishi wa habari. So katika kurasa huu wa Instagram wa Shaffih Dauda walikuja ma celebrity kibao akiwemo wachambuzi, lakini pia ma celebrity figure ambao nao walikuja kucomment kutokana na taarifa hii. Hapa alikuja Mwijaku, yeye akaandika kwamba Yanga hawa wanamtafuta arudi kambini, pona yake ndio hiyo, akamaliza hivyo. Lakini pia alikuja Edok Mwembe akasema dereva bodaboda ndo amenusurika kifo, akaweka emoji za kucheka. Huyu mwingine anaitwa Stone Town underscore used underscore spare sports akasema huyu Fei anacheza Yanga ipi? Mbona hatumuoni au Yanga mbiwa? So ni moja ya kauli za mashabiki lakini pia ma celebrity ambao walikuja ku comments katika kurasa ya Shaffih Dauda kutokana na taarifa hii ambayo ameweza kuichapisha katika ukurasa wake wa Instagram. So nimekupitisha katika taarifa hii kutoka Zanzibar ambayo imemhusisha Feisal Salum pamoja na bodaboda huyo ambao wamesababisha ajali, lakini wote hao wamenusurika na wapo katika hali nzuri ya kiafya, ukiachilia mbali vifaa vyao kwa maana ya gari ambayo alikuwa anaitumia Feisal Salum Harrier, lakini pia bodaboda ambayo alikuwa nayo huyo dereva bodaboda ambaye naye amenusurika. So endelea kutune on Bongo Digital TV kwa update zaidi kutokea hapa. Mimi ni Voice of Siraji, niite Mr. Hello Again.